Studioni leo tumewaalika wachambuzi. Tuko na mchambuzi wa masuala ya jamii na uchumi Dr. Bohela Lunogelo, lakini pia tuko na makamu mkuu wa chuo cha diplomasia, huyu ni Dr. Bernard Achiula. Dr. Bohelo, karibu sana.
Asante sana Bohela.
Na Dr. Bernard pia karibu sana katika studio.
Asante sana sana.
Tunatizama kwa ujumla wake, tuna faraja kwamba tumefanya uchaguzi kwa amani, umekamilika kwa amani, lakini wakati huu wa kupokea matokeo hali inakuwa ni tofauti maana sanduku la kura linapokea, baadaye linasema, linatoa majibu. Sasa majibu yanatoka sasa hivi. Labda tuanzie hapa, diplomasia yenyewe ya upokeaji wa matokeo. Ili kwanza nianze na Dr. kwanza Achiula, nikusikie kwa upande wako. Neno lenyewe, dhana halisi ya neno diplomasia tunaweza kuelezea vipi kwanza?
Unajua diplomasia ni unajua kimetokana na neno la Kigiriki ni, lakini kwa asili yake ni kwamba ni tunatumia mazungumzo, tunatumia mazungumzo kati ya pande mbili ili kutatua tatizo. Mara nyingi diplomasia, mara nyingi wao kazi yao ni kujaribu kama kuna pande mbili zinakuwa na matatizo na ugomvi, kazi yetu sisi ni kuwaweka pamoja na kutatua kwa faida ya watu wote. Sasa kitu muhimu hapa kwanza ni kuaminiana. Kitu muhimu sana katika diplomasia, lazima umwamini mwenzako. Kama umwamini mwenzako huwezi toka naye na kuzungumza naye. Sasa nikienda leo katika mambo ya uchambuzi wa uchaguzi, ni vile vile kwanza lazima watu tuaminiane kwamba sisi sote wa chama tawala na opposition party tunaaminiana, na vile vile kukiamini chombo cha NEC ambacho ndio chombo muhimu na chombo ambacho kikatiba kipo cha kutangaza matangazo matukio. Sasa kitu muhimu sana ni kuaminiana. Unapoamini mwenzako hutakuwa na wasiwasi wowote, hutasema kwamba matokeo haya yaliyotangazwa sio kweli. Sasa hapa ndipo msingi wenyewe wa diplomasia. Ndio maana nasemaje, kwanza lazima tujenge kuaminiana kati ya pande zote, kati ya chama tawala na wale na upande mwingine. Sasa unapoona watu wanaanza kukataa matukio, kukataa matokeo, kusema haiwezekani, sasa hapo inaonekana kuna tatizo kubwa sana la kutoaminiana.
Kutoaminiana. Kwamba kikwazo kinaonekana kutoaminiana.
Na kutoaminiana. Na uliona tangu mwanzoni wakati wa kupigania, wakati wa kampeni kulikuwa na maneno mengine ya kutoaminiana. Kuna wengine wanasema kwamba tunajua chama hiki zako ni kuiba kura tu. Unaona tangu mwanzoni walitanguliza kitu hicho. Sasa unaona hapa kulikuwa na tatizo la kutoaminiana. Sasa hili ni kitu ambacho sio kizuri hasa katika wakati huu wa kupokea matokeo.
Kauli hii ambayo anaitoa Dr. Achiula, Dr. Lunogelo, kwa upande wako, wewe ni mtaalamu wa masuala ya jamii hasa pia.
Jamii kidogo sijasomea diplomasia.
Hii hali ambayo ameizungumza Dr. Achiula, kutokuaminiana, hii hali hii unaitazama vipi?
Nadhani ukilinganisha na chaguzi za kule nyuma, taasisi zinazohusika zimejitahidi kufanya maandalizi ya kutosha kujenga huo utamaduni wa kuaminiana. Kwa mfano, hasa kwa kuelimishana ile taratibu nzima ya utoaji wa matokeo, kuhesabu mpaka kutoa matokeo. Wananchi wengi wa kawaida hawaelewi, ndio maana bado kuna kutokuaminiana kwa wananchi wa kawaida. Maana hawaelewi kwanza wajibu wa yule wakala kwamba akiwa kule hasa anafanya nini, na ile process ya tunaposema yule ndio anayelinda zile kura, kwani huwa kitu gani kinafanyika ili kwamba yule asidanganywe, unanielewa?
Ni upi wajibu wake?
Sasa na ile elimu ingekuwa imeenda mpaka kwa mpiga kura na tukaelewa kwamba wakiwa mle, kabla wewe hujafika hata kupiga kura, wanaonyesha jamani, Lunogelo amekuja, kitambulisho chake ni hiki, mnakubali wote, inapitishwa hivyo. Sasa yeye tunakubali. Alafu sasa inatokea ile unapiga, mnakubali. Mwishoni zikishahesabiwa, tena yenyewe ni tatizo hilo. Wanafikiria kwamba ikishahesabiwa tu pale, basi hapo hapo kwa nini mnasubiri nini? Kumbe inatakiwa tena wale mawakala wote pale, ndio sehemu ya diplomasia hiyo, wakubaliana kwamba tumekubali na ile tallying, hesabu zilizofanywa. Kama mmoja hakubali, maana wako kama watano labda, kama vyama viko vitano, kama mmoja hakubali inabidi tena waanze upya. Sasa nadhani sasa kule nje wenyewe wanasubiria sasa, imeshapita masaa mawili, mbona hawabandiki?
Alafu bado
Sasa tunachokosea sasa sisi kama viongozi ni kutokuambia. Nadhani tokea kwa jamani, tulishahesabia mara ya kwanza, Mwenzetu mmoja haamini, anataka turudie. Maana kuna kurudia kwanza kwenye hata kupiga hesabu, lakini hata kuna kurudia kuhesabia tena zile kura, inabidi utawa waanze tena kwenye maboksi yale kuhesabia.
Kwamba tunaanza moja.
Kwa hiyo utakuta mwingine wana hata mara tatu wanarudia. Sasa kule wanajifungia tu kimya, hawasemi. Sasa hapo ndio kule nje wanaanza kufanya, wanafanya nini, wanachokonyoa nini huko? Kumbe ni wale walinzi wao wale ambao ndio wamewatuma kama mawakala, wako kule wanafanya kazi yao ya kulinda zile kura, ndio maana inachelewa.
Sasa Dokta, hivyo unavyoongea ni kwamba hiyo dhana ya kutokuaminiana inaanzia kwa wananchi wenyewe, ama ni
Ni kuto kuelewa kwamba kule ndani kwa nini imepita masaa 8, hatuelewi.
nini kinafanyika? Mbona wamekaa muda mrefu humo ndani wamejifungia?
Lakini kama ungekuwa na mawasiliano mara kwa mara kwamba awamu ya kwanza imeshapita, tumeshahesabu, lakini kuna mmoja wetu wa chama fulani, chama A, anasema yeye bado haridhika, nadhania kuna mahali alikuwa amechoka, amesinzia kidogo, labda tumemuongezea chama kingine, kwa hiyo tuhesabie. Kwa hiyo wanazitoa tena, wanaanza upya mpaka wote waridhike. Na kuna fomu ambayo inatakiwa ile wote wasaini. Akikataa mmoja kusaini, hata kama mimi bado sielewi tu bwana, mimi bado sielewi tu. Sasa inabidi mpaka aitwe labda kiongozi toka ule wakuu na wale viongozi wa vyama vyote sasa, ambao sio wale mawakala wenyewe, waje waambiwe bwana, jamani sisi tumehesabia hapa, lakini naona mwakala wenu bado haamini.
Hataki.
Sasa wale viongozi wale waratibu wanaweza kama bwana, kama ni hizi kura mbili tu tunachelewesha wananchi, unaona wanapiga makelele, basi tuweke pending hizi nani baadaye, kwani haziwezi hata kubadilisha matokeo kama ni hizo mbili. Lakini wanaweza kusema okay, sawa, wote pamoja basi tukae tena mara ya tatu zinahesabiwa.
Unahesabu tena.
Unanielewa? Ndio maana yani makubaliano, maana matokeo yote pale ni kwamba lazima wote wakubali.
Na hiyo ndio maridhiano sasa.
Ni maridhiano. Sasa kuna wakati ndio maana walikuwa wanasema kuna wakati kwenye kile kibox kile, kikawaida sheria inasema inatakiwa ukitii kile, yani ile bakie ndani, kale kamkia kakitoka nje, ikitoka nje na yenyewe, lakini unaweza ukaanza kunegotiate, kuridhiana, jamani, mnataka kura yangu iharibike, yani kamkia katiki na akakwenda kwa mgombea mwingine.
Dr. Chiula, Ile tiki isitoke nje ya kibox. Imeharibika. Kwamba hii sasa mta negotiate vipi kwamba imetoka kidogo sana, tuiingize?
Sasa hapo unaweza ukaanza kunegotiate sasa, unaona? Sasa lakini hiyo ndio inachelewesha sasa. Ndio maana inabidi wale viongozi waseme jamani, hapa tusiwacheleweshe. Kama ni kura moja hii basi kama tunakosa wacha, tunakosa. Angalau nini matokeo yatoke.
Yatoke afu mengine yakuja baadaye.
Ndio sema.
Kimsingi Dr. Chiula, unapozungumzia dhana pana ya diplomasia ya kukubali matokeo, inaanzia kwa nani? Maana wa kwanza ni mgombea na kuna mwananchi ambaye ni mpiga kura.
Unajua, jana nilipokuwa nimekaa kwenye foleni nataka kupiga kura, kuna mtu mmoja akasema, unajua mimi naenda kufanya tu kutimiza tu wajibu wangu, lakini najua hakuna chochote kitachotokea. Najua chama tawala kitashinda tu. Nasikia mwenyewe kwa macho na kwa masikio yangu. Nasema natimiza wajibu wangu. Sasa nikawa kidogo nikafikiri, unaona kumbe inaanza kwenye wananchi wenyewe. Anaposema kwamba mimi naenda kutimiza wajibu wangu, lakini najua hakuna chobadili. Kwa hiyo wananchi wenyewe kwanza, tangu kwa miaka mingi nafikiri kwa sababu ya kama mimi siwezi kuzieleza, hawana imani na kile kilicho wanachokifanya. Kwa hivyo hii dhana ya kutokuaminiana inaanza kwa wananchi wenyewe. Na sasa vile vile nafikiri na tatizo kubwa vile vile ni wale viongozi wa vyama. Kuna kauli zingine walizitoa ambazo zinawafanya wafuasi wao waamini kwamba kweli hapa tunachokifanya hapa ni cha kuibiwa. Tunaona sasa vile. Kwa hiyo maana kauli za viongozi wa vyama ni muhimu sana, wachunge sana kauli zao. Kwa sababu wakati wa kampeni wametoa kauli ambazo unakumbuka mmoja alisema kwamba chama tawala najua kazi yao ni kuiba kura tu, sisi tunajua kazi yao ni hivi. Na hawa ni watu ambao walikuwa chama tawala wanaongea mambo si kama ni ya kweli au wanaamini
Kwa hiyo wale wanaamini maana huyo alikuwa huko huko alafu
Wanaamini hivyo.
walikuwa huko kwenye amesema
anasema
Sasa hapa mwananchi ndio anaelishwa haya maneno.
anaelimu, ndio unaona sasa. Na ndio maana jana nikakwambia, nikasikia mmoja ananiambia kwamba mimi naenda kupiga kura lakini najua hakuna chochote hapa. Hapa chama tawala kitashinda tu.
maana hata vigogo waliotoka huko amekuja kwetu wametuambia siri kwamba huwa inaiba tu.
Kutoka kule wametuambia. Unaona sasa?
Sasa hii tatizo, maana viongozi wanapozungumza hivyo, wananchi wanalishwa kile ambacho wanakisikia. Mwisho wa siku ndio inatokea hali ya kutokuelewana ndani ya jamii. Sasa
Lakini kumbuka vile vile hata ndani ya chama kuna kiongozi mkubwa kabisa akasema sisi pika huwa lazima tutashinda, hata kwa Maradona, yani kwa kutumia tactic ya Maradona.
tutashinda tu.
Sasa hapo yeye anaongea kama utani kuchekesha watu, kuhamasisha, lakini watu
Lakini inapopokelewa sasa ile
Ni kauli ambazo
ile ni ngazi ya juu ile. Akisema kumbe Kumbe ndio hivyo. Kumbe alikuwa anaongea tu yani kama sehemu ya uhamasishaji, jamani, wanachama wetu msikate tamaa.
Sasa yale mapokeo yake.
Yale mapokeo yake, matokeo yake ndio unaharibu hata ile dhana nzima ya diplomasia inakuwa imeshaharibika. Maana upande mwingine ameshasema wewe ni mwizi tu. Alafu na mwingine amethibitisha kwamba ni kweli sisi tuna mbinu za kufanya hivyo.
Tutashinda tu. Tutashinda kwa namna yote.
Sasa ukishasema maana sasa kama umeshinda kwa namna yote, sasa mimi unaniambia nipige kura ya nini?
Sasa ile
Nanielewa? Lakini vile vile ndio maana yule mwingine alipokuwa asema basi tulinde. Sasa hata dhana ya kulinda sasa hata ukimuuliza sasa utalinda, maana yeye ni kwa vile ni elimu ile sasa. Yule mpiga kura wa kawaida hajui nini huwa kinafanyika mle.
Sasa tulinde, tunalinda vipi?
Nalinda vipi wakati mle ndani wako watu ambao ndio hasa wanajua zile hesabu zinaendaendaje.
Na utaratibu uko wazi.